Oya, naomba tufanye interview basi boss. Haya sawa. Naomba mnipishe kidogo nifanye interview. Fresh eh? Kaka Ali Mayai Tembele, sisi tumeona Yanga kiwango ambacho wamekionyesha na wamepata alama 5 kuelekea kwenye mchezo mzunguko wa 5, wanaenda Misri Cairo. Nini maono yako, kwa sababu ni mtu ambaye umeucheza, umeutumikia na bado ni kiongozi wa mpira wa miguu. Yanga unaona wapi nafasi yao kwenye hii kundi D la CAF Champions League?
Kwanza kwa kweli kwa kupata alama tatu katika mechi ya nyumbani leo ni moja kati ya manufaa makubwa ambayo wameweza kutimiza yale malengo ambayo kama ambavyo walipata wenzetu ambao huwa wanajipanga kushinda katika uwanja wa nyumbani. Wameona kabisa leo, achilia mbali performance. Kwenye performance yani ni high level, lakini kupata magoli, kufunga, kupata alama tatu katika mechi hii na kuiwezesha kufikisha alama 5. Na unaliona ili kundi D ni moja kati ya makundi magumu. Unajua Al Ahly ana alama 5, Yanga ana alama 5, alafu Medeama ana alama 4 pamoja na wale Belouizdad wana alama 4. Kwa hiyo unaweza ukaona competition kwenye ile kundi D jinsi ilivyo ngumu. Kwa hiyo hiyo ndio manufaa ya kuchukua alama tatu za nyumbani. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwanza kimeifanya achilia mbali kushika nafasi ya pili, lakini kuirejesha kwenye nafasi ya kuingia hatua ya robo finali, kwa sababu siku zote ukutumia uwanja wa nyumbani vizuri ndio possibility ya kufika mbele huwa inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli kwa Yanga wameweza kufanikiwa na kuweza kupata alama tatu leo nyumbani na kufikisha alama 5 kwa nafasi ya pili. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kwenda away then kwa sababu kwa mechi sasa hivi jinsi zilivyo, unajua mechi sasa hivi ni kama vile finali. Finali huwa ni kucheza objective football, mpira wa malengo, kwa maana ya unakwenda pale ufunge goli, sio performance, ufunge goli. Kwa hiyo hata nachoamini katika mechi ya Misri ambayo wanakwenda kucheza, naamini kwa strategy ambazo mwalimu ataingia nazo zitaendana na mahitaji ya mechi. Kwa uzoefu waliokuwa nao, naamini nafasi ipo kubwa, kwa sababu kwa kupata alama tatu ya leo imeirejesha katika kile ambacho Yanga walikuwa wamekiplani wakati wa msimu huu.
Mwaka 1998 mabingwa ni ASEC Mimosas. Yanga waliambulia alama 2. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Mining Rangers, wakaambulia alama 1, wakaenda wakafungwa kule Afrika ya Kusini, wakapata tena alama 1 dhidi ya Raja Casablanca, lakini kule walipoteza 6-0. Hapa ilikuwa 3-3 ya kina Shaban Ramadhani kwa kiwango bora kabisa na kina Monja Liseki. Yes, lakini ASEC alipata ushindi nje na ndani, akaenda kuwa bingwa mwaka huo kina Didier Zokora. Mwaka 1998. Huu ni ushindi wa kwanza alama 3 kwa Yanga Afrika kwenye michuano ya klabu bingwa katika maisha yao yote. Nini ambacho unaweza kuambia wana Yanga waone kabisa timu yao level waliofika kwa miaka yote hiyo?
Kwa sasa hivi tunachoshukuru ni kwamba hata ile mentality tunavyozungumzia zamani, hiyo nazungumzia 98, ilikuwa ukizungumzia ukienda kucheza Algeria, ukienda Morocco, ukienda Tunisia, ukienda Egypt, tayari wewe ni underdog. Yani psychologically wewe unajiona ni underdog. Lakini kwa sasa hivi kwa mpira, kwa ligi yetu, kwa ushindani, kwa vilabu vyetu ambavyo vimeweza kufika hapa vilivyo, sasa hivi unaona kabisa kwamba timu yoyote inayocheza hapa, iwe inacheza na Yanga, iwe inacheza na Simba, iwe inacheza na timu yote, iwe inatoka mahali popote, unaona kabisa kwamba ushindani umekuwa ni kiwango cha juu, na ndio sababu unaona achilia mbali kwa mfano kama jana kupoteza Wydad ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba kiwango cha soka cha kwetu Tanzania kimekuwa tofauti na zamani. Sasa hivi timu yoyote kutoka Afrika Kaskazini inapokuja kucheza hapa Tanzania inajua kabisa kwamba kupata alama tatu ni tofauti kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaipelekea kwanza kuwa na motivation kwa wachezaji, lakini pia hata washabiki wamebadilika. Zamani ilikuwa mtu anafikiria tu labda mechi za ndani, lakini sasa hivi mahitaji ya mashabiki wanataka kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa. Na unajua kama vile biashara, kwa maana ukipata shilingi 10 unataka shilingi 20, ukipata shilingi 20 unataka shilingi 50, ukipata shilingi 50 unataka 100. Kwa hiyo kwa mfano kwa performance ya Yanga msimu uliopita kufika hatua ya finali kwenye kombe la shirikisho ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya sasa mahitaji ya mwaka huu kuwa juu zaidi ya mwaka jana. Ndio sababu ina motivate kwanza wachezaji, lakini pia hata kocha anakuwa na strategy ambazo ni za kufika mbali katika michuano ya kimataifa.
Sawa, unaiona Yanga au Simba mojawapo kuweza kufika hatua ya nusu finali kwa mara ya kwanza?
Possibility ya kuweza kufika kwenye hatua ya nusu finali kwa msimu huu ni kubwa, kwa sababu tumeona mabadiliko ambayo hata technical benches ambazo wamekuwa wakiyafanya, na unaona kabisa kwamba yanaendana na mahitaji ya mechi husika. Zamani ilikuwa ndio unacheza away, unacheza nyumbani, lakini sasa hivi unaona kabisa kwamba wakienda away wanaingia na strategy sahihi ya kucheza away, wakija nyumbani wanaingia na strategy sahihi ya kucheza nyumbani. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba tunakoelekea Kuna mafanikio makubwa sana kwa vilabu vyetu kuweza kufika mbali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ubarikiwe sana kaka Ally Mayai Tembele.
Asante sana.